Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tulisema tusemage Yesu Kristo kwa sababu Yesu ni wengi sana. Nimekuja ni mchana, nimekuja kuwasalimia na tusikie neno la Mungu, tusikie neno linasemaje siku ya leo. Leo nitataka kusoma maandiko kutoka kwa Biblia. Maandiko iko kwa kitabu cha Mhubiri ama Ecclesiastes. Itamuke na wewe itamuke. Mhubiri. Kama vile usivyofahamu njia ya upepo au jinsi mwili uumbavyo ndani ya tumbo la mama, vivyo hivyo huwezi kufahamu kazi ya Mungu muumba vitu vyote. Neno la Mungu linasema kama vile sisi wanadamu, kama vile hatuwezi fahamu njia ya upepo. Huwezi simama hapa useme ati nitajificha hapa kwa sababu upepo utapita upande ule mwingine. Ama nitajificha hapa, ama nitasimama hapa kwa sababu kuna upepo utapita. Kama vile huwezi tambua ama jua njia ya upepo, vivyo hivyo. Hivyo na vile hujui ukishika mimba kama mwanamke, hujui jinsi vile mtoto anakuwa akiwa ndani ya tumbo yako, hujui, huwezi elezea kunaendaje, vile mifupa inaushikamana, ile damu, ile misuli. Kama vile huwezi tambua, huwezi elezea mtoto akiwa ndani ya tumbo jinsi anavyojiumba, vile ambavyo yani mwili wake unashikamana, nyama, kila kitu inashikamana. Hivyo hatuwezi fahamu njia za Mungu. Vivyo hivyo hatuwezi fahamu kazi ya Mungu, vile anafanya kazi na vile anaumba vitu vyote. Panda, na neno tena hapa linasema panda mbegu yako asubuhi, nako jioni usiruhusu mikono yako ilegee. Asubuhi panda. Tunajua kuna watu mvua ikinyesha ama unatayarisha shamba yako ukitarajia mvua ikikuja tu unapanda. Kuna watu mvua ikinyesha kidogo wanarauka asubuhi wanapanda. Unaambiwa mikono yako yasilegee, panda asubuhi, panda jioni.